Elekea sasa huko Afrika Mashariki ambako tunaarifa kwamba nchini Rwanda taarifa zilizotolewa jana zimesema Rais Paul Kagame amempandisha cheo Brigedia Jenerali wa jeshi Andrew Nyamvumba. Afisa huyu wa ngazi za juu aliyewahi kuwa mkuu wa divisheni ya kijeshi na sasa mkuu wa mafunzo ya kijeshi, hata hivyo amewekewa vikwazo na Marekani kutokana na ushiriki wake katika vita vya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pamoja na hilo, Rais Kagame bado amempandisha cheo, hatua inayoibua maswali mengi. Na muda mfupi uliopita nimezungumza na mwenzetu Daniel Gakuba mwenye ufahamu kuhusu suala hili, akianza hasa kuangazia hatua hiyo ya kupandishwa cheo kwa afisa huyo.
Kwanza Lilian, nieleze kwamba kikatiba Rais Paul Kagame anayo mamlaka ya kufanya haya mageuzi, lakini kinachowafanya watu wajiulize maswali ni kwamba hatua hii imetokea baada ya Marekani kumwekea vikwazo huyu Brigedia Jenerali Andrew Nyamvumba. Sasa unaweza kusema kwamba pengine ni kama kumuunga mkono kwa sababu pengine ni afisa mtiifu kwa serikali yake na wanataka kuonyesha kwamba pamoja amewekewa vikwazo na Marekani, lakini nchi yake bado inamwamini, na kwa hivyo kwa kuonyesha imani hiyo ndo anapewa majukumu mapya ambayo yanaonekana kama ni kupandishwa cheo. Lakini pengine inaweza pia ni kutuma ujumbe kwa Marekani kwamba nyie hamuwezi kuwaandama watu wetu, na kwa hiyo ni katika kujibu kwamba tuna uhuru wa kujifanyia tunayotaka sisi kama nchi huru.
Daniel, jana pia kulitolewa taarifa kwamba kuna majenerali 12 wamestaafishwa kwa mpigo ama kwa mkupuo, ikiwa ni pamoja na aliyewahi kuwa mkuu wa jeshi la Kongo na aliwahi kuwa waziri wa ulinzi. Hii inamaanisha nini? Majenerali 12 kwa mpigo
Pengine nikianza na hilo ulilosema kwamba aliwahi kuwa mkuu wa jeshi la Kongo, nadhani utakuwa unamzungumzia Jenerali James Kabarebe.
la Kongo.
Wakati huo ni kwamba ilikuwa ni baada ya Rais Laurent Desire Kabila kuchukua madaraka, na bila shaka inajulikana wazi kwamba Rwanda ilikuwa inamuunga mkono. Kwa hiyo James Kabarebe alikuwa ni miongoni mwa makamanda wakuu walioongoza vile vita, lakini ameshikilia nyadhifa za juu ikiwa ni pamoja na kuwa waziri wa ulinzi, kamanda mkuu wa jeshi la Rwanda RDF, na kuanzia mwaka 2018 amekuwa ni mshauri wa Rais Kagame katika masuala ya kiusalama. Sasa yeye ameondoka na majenerali wengine 11, wakiwamo afisa wa ngazi za juu kuanzia meja kwenda juu wapatao 83, pamoja na maafisa wengine 6 wale wa kuanzia meja kushuka chini mpaka luteni.
Maafisa wa ngazi za juu.
Mtu anaweza kusema kwamba pengine ni kuleta damu mpya, kwa sababu hawa watu wamekuwa katika huduma za kijeshi kwa muda mrefu. Wengi ni wana umri wa zaidi ya miaka 55 tuseme nikikadiria. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kuleta damu mpya, lakini pengine pia inaweza kuwa ni kujipanga na kuwapa motisha wale wapya kwamba na nyinyi haya majina ya zamani yaondoke. Wapo wengine wanaweza kuwa wanasema kwamba yanahusiana na mambo ya uchaguzi unaokuja mwaka kesho, au pengine mkakati wa kujipanga kulingana na misuguano ya kikanda, kwa sababu tunajua kwamba wakati huu mambo si shwari kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Lakini unapozungumzia kujipanga, Daniel, sijui unamaanisha nini? Kwa sababu ukiniambia miaka 55 kwa jenerali, sidhani kama hiyo ni damu ya zamani sana kwamba anahitaji damu mpya. Kwa sijui kujipanga huku na kuzungumzia wewe ni kujipanga kwa aina gani?
Simaanishi kwamba kuna vita vinavyotokea, lakini misuguano ikiwapo lolote linaweza likatokea. Lakini pia jeshi la Rwanda pamoja na kwamba wanasema kwamba miaka 55, 50 kwenda juu si uzee, jeshi la Rwanda kwa ujumla lina vijana wengi hasa. Kwa hiyo nadhani ni sera maalumu ya nchi kwamba jeshi liwe na vijana zaidi kuliko wazee. Kwa hiyo nadhani iko katika mwelekeo huo.
Ni Daniel Gakuba, huyo ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya DW ambaye tulizungumza naye kuhusiana na hayo mambo yanavyoendelea huko nchini Rwanda.